Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba baada ya kutua nchini Misri, basi kuna jambo ambalo limeweza kujitokeza, na kwa upande mwingine jambo hili tayari limeweza kuleta mtafaruko kwa baina ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kujiuliza ni kwa nini jambo hilo limetokea. Fahamu siku ya leo tumeweza kushuhudia kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kutua Cairo, Misri kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly. Lakini kwa upande mwingine tunaona baada ya Simba Sports Club kutua, tumeona kimeweza kupokelewa vizuri kisha kupelekwa katika hoteli, na baada ya hapo tukashuhudia Simba Sports Club wakaweza kupata chakula cha mchana, na katika chakula cha mchana basi tukamshuhudia balozi wa Tanzania aliyeko nchini Misri akaweza kutoa nasaha kidogo kwa kikosi cha Simba Sports Club na kudai kwamba Simba kwa sasa inaimbwa vikali nchini Misri na Simba ni tishio, Simba inaogopeka nchini Misri na kila kona basi Misri, kila kona ya Misri baada ya Simba Sports Club kutua, basi watu wote wameweza kufahamu kikosi hatari na timu tishio imeweza kutua katika nchi hiyo. Kwa hiyo anaitakia Simba ushindi, vile vile anaitakia Simba maandalizi, na kama kuna lolote lile ambalo wanataka kufanya ushirikiano na ubalozi basi watafanya na wapo tayari kuwasaidia kabla ya mechi yao. Lakini kwa upande mwingine fahamu, baada ya kikosi cha Simba Sports Club kutua, tunaona timu ya Al Ahly tayari wameshaanza kuingia hofu na kuona kwamba Simba ni tishio, kwa sababu ukiangalia katika ligi kuu ya nchini Tanzania bara ndiyo timu ambayo kwa sasa inaimbwa sana. Ukiachana na hiyo basi katika ligi ya mabingwa barani Afrika Simba imekuwa ni tishio. Simba imeweza kuwa miongoni mwa vilabu bora 8 kwa sababu tayari wameshatinga hatua ya robo fainali wakiwa kileleni. Sasa unavyoambiwa story ambayo inayo trend ni kwamba wakati msafara wa Simba ukitua Misri leo tayari kwa mechi dhidi ya Al Ahly itakayofanyika Ijumaa saa 4 usiku kwa saa za Tanzania na Afrika Mashariki, basi wenyeji wametangaza mabadiliko ya uwanja utakaotumika kwa mchezo huo na mwisho wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ifahamike mchezo huu ni wa mwisho kwa Simba Sports Club katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ifahamike Al Ahly wameweza kubadilisha uwanja tofauti na mechi mbili zilizopita dhidi ya Al Merrikh waliweza kuchezea katika uwanja mmoja na AS Vita waliweza kuchezea katika uwanja wa kimataifa wa Cairo, uwanja wa taifa wa nchini Misri. Sasa mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly umeweza kuhamishiwa katika uwanja wa Al Salamwi, moja ya uwanja matata sana nchini Misri. Kwa hiyo huenda hii ni pressure ama ni woga wa Al Ahly, wameweza kuingiwa na hofu na mchezo wa Simba Sports Club, ndiyo maana wameweza kufanya mabadiliko ya uwanja. Ifahamike kikosi cha AS Vita kiliweza kutua kule nchini Misri, lakini kwa upande wao waliweza kucheza katika uwanja wa Cairo na waliweza kutoa sare ya 2-2, na kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia Al Merrikh waliweza kucheza katika uwanja wa Cairo na mechi iliweza kumalizika kwa Al Ahly kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Na sasa Simba wameweza kuwabadilishia uwanja na watacheza mchezo huo katika uwanja wa Al Salam Wi, ambapo uwanja huo huenda ukawa ni uwanja mzuri kwa Al Ahly. Kwa upande wao wanaona labda wanaweza kupata matokeo dhidi ya Simba Sports Club, lakini fahamu Simba ni moja ya timu tishio. Simba ni timu kubwa. Simba kwa sasa imekuwa ni tishio, ndio maana Al Ahly wameanza kutafuta mbinu mbadala kuhakikisha kwamba wanaifunga Simba, lakini tunaamini mnyama ataunguruma katika viwanja vile vya nchini Misri. Fahamike mchezo wa mwisho Simba kucheza kule Misri waliweza kupoteza kwa goli 5-0, lakini Simba ya sasa tunaongelea Simba ambayo inatabiriwa kuwa bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Vile vile kocha Florent Ibenge raia wa Kongo ameweza kuibariki Simba na kusema kwamba huenda ikachukua kombe hili kutokana na jinsi Simba inavyoshambulia, basi ina washambuliaji hatari, ina wachezaji makini. Vile vile ulinzi wa Simba ni imara kwa sasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio story ambayo tumekuletea kuhusiana na kikosi cha Al Ahly kubadilisha uwanja kutoka uwanja wa Cairo, na sasa mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly utachezeka katika uwanja wa Al Salam nchini Misri. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaiombea vipi Simba? Kwa sababu tayari tumeshaanza kuona mabadiliko ya viwanja. Wewe unaongelea vipi mechi hii? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.